ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. والحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. والذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fasbir inna wa'dallahi haqqun wastaghfir li dhanbik. Tunaondokea hapo. Jana tumeelezea sana kuhusiana na kusubiri na leo hatutorudia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, basi subiri. Mtu mmoja azime feni kule. Feni hizi zinapoteza sauti. Fasbir inna wa'dallahi haqqun, subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli. Wastaghfir li dhanbika, nataka msamaha kwa dhambi zako. Tunaondokea hapo. Wastaghfir li dhanbik, namtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa dhambi zako. Wasabbih bihamdi rabbika, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia anaamrishwa kutaka msamaha kwa sababu ya madhambi yake. Swali liko hapa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo madhambi? Ndio swali eh? Lakini pia anaamrishwa kumtakasha Mola asubuhi na jioni. Nini maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atake msamaha kutokana na dhambi zake? Kuna vitu wanaita watu wa sheria na watu wa akida vinaitwa khilaful aula kwa msamiati wa kitaalamu, khilaful aula. Khilaful aula Kiswahili chake unaweza usikipate kwa kosa lugha ya pili ya Kiswahili ya neno khilaful aula, lakini maelezo tunayo na ndiyo tutayatumia hapa katika hii amri ya Mwenyezi Mungu kumtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia istaghfir li dhambi, taka msamaha kwa madhambi yako. Maelezo yanaanza hivi. Kiakida, mitume yote ni maasumuna, imehifadhiwa na kufanya madhambi kabla nubuwati wa baadaha, kabla ya kupewa huo utume na baada ya kupewa utume. Hakuna mtume yoyote aliokhitariwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amefanya dhambi, ambaye kabla ya kuwa mtume na hata katika zama za utume wake mtume hafanyi madhambi. Kuna kitu akida kinaitwa isma. Isma ni ile hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwahifadhi mitume yake yote na kufanya madhambi. Kwa mtume yoyote ukimpekua kabla ya kupewa utume mpaka alivyopewa utume mpaka akafa, hana historia ya kufanya madhambi, maasi, kwa sababu wana nini? Wana ismatum min Allah, wana hifadhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo halina mashaka. Ukisoma tauhidi utaambiwa al-anbiya'u ma'sumuna min irtikabil ma'siya qabla an-nubuwati wa ba'daha, mitume yote imehifadhiwa na kufanya madhambi, haifanyi madhambi si kabla ya utume wala baada ya utume. Kwa hiyo wewe pia ule ukuwepo hapa unatakiwa uelewe hivyo kwamba mtume wa aina yoyote hana madhambi, sio kama sisi binadamu asiokuwa mtume. Binadamu wa aina yoyote asiyekuwa mtume hana isma, yani hili chujio la kumkinga na madhambi hana. Yoyote unayemjua wewe, binadamu yoyote asiyekuwa mtume, uwezekano wa kufanya madhambi anao. Wala usifikie pahala ukaona huyu kwa sababu ya nafasi yake, walii, shehe, imamu, basi huyu hawezi kufanya madhambi. Binadamu yoyote Uwezekano wa kuangukia madhambi anao, ila nani? Mtume. Mtume hawezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwekea isma. Na hata kama ubinadamu utamjia, hata kama binadamu basi vitatokea vitu tu, hawezi. Tizama kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa udogo, ujana ujana, akiwa kijijini kule anafanya kazi ya kuchunga mbuzi, kaajiriwa na vijana wengine. Basi anahadithia mwenyewe kwamba siku moja amekaa usiku akasikia kigoma, ngoma ikilia maeneo ya mji fulani, mjini huko. Akaulizia nini, akasema huko watu wanajirusha, huko watu wanajirusha, wanafurahi huko na ngoma. Anasema siku moja na mimi ikanijia, ya laitani asmura kama yasmuru shuban, na mimi leo natamani nikajirushe kama vijana wenzangu wanavyojirusha. Soma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakutana na habari hizi. Basi ilivyoingia usiku, akamwambia mwenziwe akichunga mbuzi, e bwana, naomba leo, kila siku wewe unakwenda, leo mbuzi naomba unitizamie wewe na mimi nkajibwede kidogo. Wakakubaliana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza safari. Wakati huo kabla ya utume, kabla ya sharti mjue hivyo Akatoka akaelekea huko zinapotoka sauti za ile ngoma. Amekwenda mpaka karibu na kufikia, akafika pahala akasema, ngoja nipumzike kidogo hapa, nijipange pange, nikiibuka hapa moja kwa moja na mimi niko ngomani. Akapumzika chini ya mti. Mwenyewe anahadithia, sikuamka mpaka jua la asubuhi lilivyokuwa linanipiga usoni, sikwenda. Nimeamka peupe, ngoma ishakwisha na kushakucha, na ngoma ile inachezwa usiku. Basi nikakosa, nikarudi. Baada ya muda mrefu ikamjia tena hamu, akasema wacha nende. Mambo yakawa vile vile haba jana. Hii ndio isma ya mitume. Tumeelewana eh? Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba mitume wana isma. Aya. Lakini ukisoma habari kama hapa, wastaghfir li dhambika, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtake msamaha mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya makosa na madhambi yako. Au inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Umeona? Inna fatahna laka fathan mubina, Mwenyezi Mungu anamwambia hakika sisi tumeshakufungulia wewe ushindi mkubwa, lakini liyaghfira laka Allahu, ili Mungu akusamee, ma taqaddama min dhambika, yale makosa yako yaliyotangulia, wa ma taakhara, na makosa yako yatakayokuja kuyafanya baadaye. Yepi? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama wa ma taakhara, akusamee Mungu makosa yako ya zamani na ya baadaye. Makosa gani? Na huyo ana isma. Mnanielewa? Au idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, msabih Mola wako na umtake msamaha. Kwa kosa gani? Na nafundisha hivi taratibu kwa sababu moja ya sehemu ambazo almustashriquna wa a'da'ul islam walmutashakkiquna, wale watu ambao kwamba wanaupiga vita Uislamu hutumia baadhi ya sehemu kuonyesha mapungufu ya Uislamu. Moja ni hizi aya ninazokusomeeni. Kaeni makini kabisa. Hamjapata kusikia kwamba Yesu hana dhambi, eh? Lakini Mtume Muhammad anazo dhambi, na ushahidi ni Qur'ani kwamba liyaghfira laka Allahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Ukiulizwa wewe utasemaje huko? Hebu aji adadavue mmoja. Qur'ani yenyewe inasema mtume anayo madhambi, wewe unasemaje? Si liyaghfira laka Allahu ma taqaddama wastaghfir li dhanbik fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana. Unasemaje? Hebu toka hapo nikusikie vizuri kabisa shekhe wewe. Ndiyo, kuna vitu vinaitwa khilaful aula. Khilaful aula ni nini? Ni yale mambo ambayo kwa nafasi ya mtu fulani, kwa nafasi ya mtu fulani si makosa, lakini kwa yeye yakitokea kutokea kwake yanachukuliwa kama nini? Makosa. Kwa mfano natafuta mfano mzuri kabisa. Mimi mmenizoea vizuri, mmenizoea bado kwa miaka mingi nilokuwa hapo Kichangani. Siku mkanikuta Kariakoo, mimi kwa mfano nipo Karia, natembea kichwa wazi hivi. Nani keshai kuniona siku moja Kariakoo hivi? Kagera, Manzese, Mtwara, kwenu huko. Sasa kutembea kichwa wazi kwa mimi ni dhambi, wewe hapana. Ushaelewa vizuri? Mimi kuna baadhi ya watu tu hapa msikitini nikiingia nimevaa shati na suruali hunipita. Au kama bwana leo umevaa hivyo. Hamjashangaa? Hamuoni ladha fulani mnaikosa kwa kitendo cha kuwa mimi nimetokea nimepiga t-shirt na jinzi? Kwani kuvaa t-shirt na jinzi madhambi? Lakini imetokea siku nimevunja t-shirt nzuri alafu na jinzi kama ulovaa wewe, alafu ndo unakuja hapa msikitini natoa mawaidha kama hivi, utajisikia ladha we? Hizi ndo zinaitwa khilaful aula. Si imeeleweka vizuri? Watu wa sheria wana kitu, kuna kanuni za kisheria, na kosa kubwa la Waislamu, maskini ya Mungu, kwa sababu ya uvivu na kukaa mbali na kuisoma dini yao, mpaka leo wanang'ang'ania aya na hadithi. Ugomvi mkubwa. Sasa bwana, nipe aya, nipe hadithi. Hamjapata kusikia aya na hadithi? Kwa wewe huwezi kuchomoka. Sema wazi hiyo hapo aya, mimi nimeileta aya hiyo. Aya inasemaje? Aya inasema mtume anayo madhambi, wastaghfir li dhambika. Sheikh Hamdani, aya inayo inasema anayo. Sasa lazima usome vitu vingine Wanaviita qawaidu, qawaidu za sheria. Kuna kanuni huko zimewekwa kuifasiri vizuri hii nini hii Qur'ani. Na kanuni inayotumika hapa wanasema hasanatul abrari sayiatul muqarrabina. Kuna kipengele, kifungu cha sheria kinasomwa kwa wanasheria kinaitwa hasanatul abrari sayiatul almuqarrabina. Hasanatul abrari sayiatul muqarrabina, mema ya watu wema ndiyo maovu ya watu waliokuwa karibu na Mungu. Kiswahili cha hiyo hasanatul abrari sayiatul almuqarrabina ni kipengele hicho. Tafsiri yake kwa lugha yetu fasihi ya Kiswahili, mema ya watu wema, mema ya watu, yale mema yao hao watu wema, hayo hayo mema hayo ndiyo makosa kwa watu fulani waliokuwa karibu na Mungu juu ya wema. Kwa sababu kuna mtu abrar alafu kuna muqarrabun. Abrari ni mtu mwema, lakini kuna mtu yuko juu yake kwa daraja anaitwa muqarrab, anaitwa muqarrab. Kwa hiyo muqarrab chini yake kuna al-abrar, chini yake kuna al-muhsin, chini yake kuna taqiyu, chini yake kuna muumini, chini yake kuna Muislamu. Mswalie Mtume Muhammad. Sasa wewe jitizame uko katika fungu gani? Kadiri unavyopanda daraja na ucha Mungu ndio unakwenda. Kuna Muislamu, kuna muumini, kuna taqiyu mcha Mungu, kuna alwari'u sawa sawa, kuna almuhsinu, kuna bar, kuna almuqarrab. Watu watulingani. Sasa inategemea wewe uko katika nafasi gani. Mara nyingi yale mema ya wafanyakazi kwa bosi ni makosa yale. Mema ya watoto wadogo kwa watu wazima ni makosa. Mtoto mdogo anaweza kaja pale, umeona ile gari pale, akatoa njugula yake pale, hiyo istilahi vocabulary hiyo ni terminology. Akatoa nani yake akakojoa, akakojolea tairi la gari ile pale, mtoto mdogo. Unasemaje? Aba, mtoto yule. Sasa nenda wewe kafanya kile kile, unatoa pale mzigo, utachukuliwa kama anavyochukuliwa mtoto? Utachukuliwa hivyo? Hasanatul abrari sayiatul muqarrabina. Mnanielewa Waislamu wa Kichangani? Sasa kuna mambo ndio hayo yanaitwa khilaful aula. Kwa nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si makosa, sio makosa, lakini kwa yeye hakutakiwa lile litokee kwake. Kwa mfano, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkara fatanfa'ahu dhikra. Allah, moja katika khilafu al-aula hizi ndani ya Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa anaongea na swanadidi Quraish. Swanadid ni wakina nani hawa swanadid? Ni yale majitu waheshimiwa, matajiri, mijitu ya mjini hapa. Hata hapa mjini kuna renki za watu tofauti. Yaani tukimwona huyo mmoja tu akiingia msikitini, msikiti mzima hapa tunacheka cheka. Hamna watu kama hao. Akiingia tunaonyeshana. Umeelewa? Yule anaitwa katika swanadidi.
Wenyewe utajiona kabisa, unakaa unaswali, unaangalia angalia, kama mwenzio hajamuona, ambia umemuona yule mtu tu, lakini kwa sababu ni mtu fulani tofauti na watu fulani, na ungependa sana tuwe nao humu misikitini. Kuna watu fulani tungependa tuwe nao misikitini, lakini hawaji, wanakuja. Bwana, nyie mshai kumuona Bakhresa hapa Kichangani? Nani kamuona? Lakini siku akiingia tutaonyeshana huyu Azam huyo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yauman min al-ayami amekaa na hatu kama hawa wamejikusanya wakaja zao kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume anawapiga dawa wale. Tena Mtume mwenyewe anasema hawa nikiwapata hawa, mmoja tu katika hawa, basi mambo yatakaa level, kwamba huyu naye kaingia msikitini, huyu nikimpata. Sasa ndo anaongea, anawakobeka aya na hadithi, anawapa dawa. Katika hali kama hiyo, katokea mtu pango pakavu tia mchuzi, Abdallah bin Ummi al-Maktum al-a'ma alladhi rajulun radiul basar, kipofu. Kaja Abdallah bin Ummi al-Maktum naye kajichanganya, akae pale na yeye anauliza maswali. Mtume ngoja bwana, umeelewa eh? Ngoja mimi nawataka hawa. Jambo hili jambo sio kosa, kwa sababu ukweli kabisa hichi alichokuwa nacho Mtume hapa ni kitu cha maana sana. Si mnakumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono juu kumuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi umaraini, Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu kwa kusilimu Umari mmoja tu katika hawa wawili, na akasilimu Umar bin al-Khattab. Uislamu ukafanyaje? Ukatukuka, ukapata nguvu. Uislamu ndio ukatoka katika vitanda kule chini kama tulivyosema jana, kwa kusilimu Umari mmoja tu. Sasa hapa wametokea wengi, wamejileta wenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaongea nao, kaja mtu Muislamu wa zamani tena, ngoja kidogo, ngoja tutaongea, subiri. Hapa hapa Mwenyezi Mungu akamwambia hii ni khilaful aula. Ndio akamwambia abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Tena angalia Mwenyezi Mungu kwa kumpenda Mtume Muhammad anamzungumzia kwa dhamiri ya tatu, amekunja uso na akapa nyongo. Baada ya kusema umekunja uso Mtume na umempa nyongo huyo, lakini kamzungumzia kwa abasa watawala, ilikuwa abasta watawallaita. Alafu unasema wewe kama Muhammad, wewe nani? Mwenyezi Mungu pia hapa anampozea, anazungumza kama habari za mtu mwingine. Amekunja uso na akapa nyongo kwa kujiwa na kipofu. Unajuaje? Saa ingine naye angepata uongofu au angekumbuka. Hao lokaa nao si lolote si chochote, ungejuaje kama huyu ingemsaidia maneno yake na anachotaka kuuliza? Hii ni moja katika mifano inaitwa khilaful aula. Kwa hiyo ikamba wastaghfiri li dhambika, baadhi ya wanachuoni wanakuambia inahusisha hili, sio dhambi kwa maana ya dhambi kupiga pombe, kuchukua toto, sio madhambi hayo. Mnanielewa? Mnaweza huko akitokea mtu akaitia tashkiki Qur'ani, mnaweza mkachomoa hivyo? Hasanatul abrari sayiatul muqarrabin. Mfano mwingine, katika moja ya vita vigumu sana, wakati wa ukame, hali ilikuwa mbaya ya uchumi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitisha watu kwenda vitani, lakini wakati mgumu, jua kali, njaa, uchumi wa watu umeharibika, kipindi kile cha ukame sana.
Wakatokea watu fulani wakaja kuleta hoja za uongo mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja akatoa udhuru wake, bwana, mimi siwezi kwenda vitani, babangu anaumwa. Mimi siwezi kwenda vitani, mamangu anaumwa. Mimi Mtume nipe ruksa nisende vitani, watoto wangu wanaumwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote hawa aliwakubalia kutokwenda vitani kwa zile nyudhuru walizomtolea. Wewe, mimi siendi vitani Mtume, nakuomba Mtume, mimi vita hivi hivi nikose. Lakini si kweli, si kwamba anauguliwa na babake wala mamake wala watoto wake, lakini amekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba nini? Udhuru wa kutokwenda vitani kwa udhuru wa uongo. Mtume kwa sababu yeye ni binadamu kama binadamu wote aliwakubalia, wote aliwakubalia pasi na kufanya uchunguzi, kweli huyu anauguliwa. Kwa hili Mwenyezi Mungu akasema afallahu anka lima adhinta lahum, afallahu anka lima adhinta lahum, Mungu kesha kusamehe, lakini kwa nini umewapa ruksa wale waongo? Hii ndio wastaghfiri lidhambika, sio kosa, kwa sababu wamemuongopea. Sawa sawa. Na yeye Mtume alivyotajwa katika Qur'ani, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika. Mtume alikuwa laini mwepesi, akiingilika, alimwambia basi, alikuwa na huruma, unauguliwa. Kwa sababu kuna mtu aliwahi kuja mwenyewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, nipe idhini na mimi niende vitani, na mimi nataka kwenda vitani. Mtume akamuuliza, ahayun walidaka, ahayun walidaka, wewe unataka kwenda vitani, wazee wako wawili wako hai? Akasema naam, wako hai. Akasema fafihima fajhad, jihadi yako wewe ni kuwalea wazee wako. Maadamu wazee wako wako hai na wanakutegemea wewe, jihadi yako wewe kawalee wazee wako. Mnanielewa vizuri? Yule mtoto kijana, bwana nataka kwenda vitani, anambia hapana, jihadi yako wewe sio huko, jihadi unayo kubwa nyumbani, baba na mamako ndiyo jihadi, kawalee. Mnajua kama tuna jihadi hizo za wazee wetu eh? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huyu mtu anataka kwenda vitani, yuko radhi mwenyewe kwenda vitani, anamwambia wewe hupaswi kwenda vitani kwa sababu una ulezi wa. Je, mtu aliojiletea mwenyewe akasema mimi siendi vitani, wazee wangu wanaumwa, atamruhusu asimruhusu? Sijui tuko pamoja? Ndio Mungu asema afallahu anka lima adhinta lahu. Sasa maelezo haya yote niliyoyatoa tangu mwanzo ya hiyo hasanatul abrar sayiatul muqarrabina, ndio kwa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanachukuliwa kama madhambi, lakini si madhambi. Hii ni moja. Pili, wengine wanasema hapana, Mtume hana madhambi kabisa, wala khilaful aula hakuna. Lakini ikisema hii wastaghfiri lidhambika, wastaghfiri lidhambika, anaamrishwa kututakia msamaha sisi wenye madhambi. Mnanielewa? Wastaghfiri li, sio yeye hapa, anaamrishwa na Mwenyezi Mungu atutakie msamaha sisi watu wake, kwa sababu siku zote mimi nakukabidhi msikiti huu, alafu ukavurugika msikiti, makosa ya nani? Ya yule aliyokabidhiwa msikiti. Kwa hiyo madhambi yetu ndo haya, watakie msamaha hao. Hiyo hoja nyingine, sawa sawa. Na ndio kusoma Qur'ani kusema walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Qur'ani Walau annahum idh-dhalamu anfusahum, sawa, jauka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Qur'ani hiyo. Sasa lau watu watakapofanya madhambi kisha wakakujia wewe wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu na wewe ukawatakia msamaha, basi ndiyo toba zao zitakubalika. Umeelewa? Hii kauli ya pili kuhusiana wastaghfir lidhambika ni kwamba hatutakie msamaha sisi, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku, niswalieni sana, niswalieni sana nyinyi, cheni ujeuri, kila mkikaa kithirisheni kuniswalia, kwa sababu a'malukum ma'rudatun ilayya, matendo yenu yote mimi naonyeshwa. Unachokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyeshwa. Umeona yule mja wako, mfuasi wako yule, umeona anaswali pale, ehe, yule kisha swali sasa, umeona anaongopa, unamuona, unaona anaongopa, umeona anatapeli. Yani matendo yetu yote mwenyewe anasema ma'rudha ale. Sasa sema nikiona jema mmelifanya katika hayo matendo, mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Walidi yule kakaa pale anasomesha, Mwenyezi Mungu mzidishie, na wale wamekaa pale wanasikiliza, wazidishie wale Mwenyezi Mungu. Nikiona mmeharibu, naanguka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wasamehe wale. Huyo ndio Mtume Muhammad. Inaeleweka vizuri. Ndio akasema hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu ni kheri kwenu na hata kufa kwangu ndio kheri zaidi. Niacheni niende huko huko kwa Mwenyezi Mungu uso kwa macho na kuonya Mungu, huyo mwache, huyo mwache. Huyo ndio Mtume Muhammad. Leo anatokea mtu akamwambia tena, anamuita tu Muhammad, Muhammad, asipokuwa hana fadhila. Muhammad tu unamuita hivyo hivyo, na wala huoni kinyaa. Aliyokusomesha unamuita mwalimu huyu, tena unasimika kabisa watu wamuite Muhammad. Ukisikia watu wanasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina, lile neno sayyidi linakuchoma. Ewe mtu wa ajabu we, kumwita mtume bwana, msaada wote huo huo tu, kitu gani? Kisa kaulizwa sisi tukuswalieje? Kasema mwenyewe qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mwenyewe kasema hivyo, hakusema sayyidi. Sasa yeye angesemaje sayyidi pale? Hivi mwenye akili hujiita bwana mwenyewe? Kafika, mimi ndo bwana wenu. Ushawahi kumwona hivyo? Ukimwona mtu anakwambia mimi ndio wenu fulani, huyo ana kasoro, ana walakini huyo. Takaeni naye mbali sana huyo kibri. Mwanadamu lazima awe na tawadhu na khushu'i, ajishushe. Hata ukiwa mkubwa gani, we jione wa kawaida tu. Wa intafuqil anama fa anta minhumu fa innal miska ba'du damil ghazali. Hata kama utawashinda watu, wewe ni bado katika watu tu, kwa sababu hata miski asili yake ni damu ya paa. Sasa hawa wanajua kila akiwa mkubwa zaidi kwa nafasi yake na daraja yake, anajishusha tu ili awe levo na watu. Na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man tawadhaa, mwenye kunyenyekea, rafa'ahu Allahu, Mwenyezi Mungu anamtukuza zaidi. Wa man takabbara, na mwenye kujifanya mkubwa mbele za wenziwe, hafidhahu Allah, Mwenyezi Mungu mwangusha. Sasa Mtume atakajiangusha aseme qulu Allahumma salli ala sayyidina, aitie mwenyewe ile sayyidina.
Wakati yeye katufundisha hivi. Mtume hawezi kujiita sayyidi na yeye mwenyewe bwana wetu. Hawezi kujiita hivyo. Sisi ndio tunapaswa tumuite nani? Si inaeleweka vizuri? Tuko wote? Kwa hiyo tuendeleeni kumuita mtume Sayyid. Kwa sababu kumuita mtu sayyidi sio makosa. Qur'ani imewataja watu masayidi. Yule Yahya akaitwa nani? Mungu mwenyewe kamuita Yahya sayyid. Aya inasemaje? Tatizo ni hilo, Qur'ani yenu hamuangalii sana. Masahaba kwa kitendo cha Sayyidina Abu Bakar kumuacha huru Bilal bin Rabahi, walikuwa wanasema hivi, Abu Bakaru sayyiduna a'taka sayyidana, Abu Bakari ni bwana wetu na amemwacha huru bwana wetu. Bilal bin Rabah alimnunua na alimkuta akiteswa kule na bwana wake, kamnunua na papa akamwambia anta hurrun. Maswahaba wote akasema wewe ni bwana wetu na huyu ulimwacha pia bwana wetu. Pia kumuita mtu bwana sio bwana ile unaofikiria wewe ya woga woga. Bwana kwa maana ya saa, mheshimiwa, Sijui ndio hivyo tena. Kama ndio hivyo haya. Mtume hivi kuna mheshimiwa zaidi ya Mtume Muhammad? Sinyi mmepata wapi hizi? Kwa yule ndo mgomvi wenu. Mimi mpata wapi? Mimi inanitia matatizo kidogo. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema wastaghfir li dhambika, miongoni mwa maana zake na watakie msamaha watu wako. Moja katika maana zake. Ngapi hizo nimetaja? Ya kwanza khilaful aula, ya pili msamaha wa watu wako. Ya tatu min babi taalimi, min babi, katika mlango wa kufundisha, mlango wa kufundisha. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anayafanya yale anaowafundisha watu. Huyu ndio mwalimu gani? Mwalimu mzuri. Umeamka asubuhi ukamkuta mwalimu au baba au mlezi wako anafagia wakati wewe upo, na wewe utafanyaje? Utafagia sana. Sawa sawa. Mwalimu mzuri ni yule ambaye hata mpira, au walimu wa mpira, mipira siku hizi inakuwa mibovu kwa sababu mwalimu wa mipira wote hawajui kucheza, lakini yeye ndo kocha. Nakumbuka wakati ule mimi nacheza mpira Jangwani, mimi nimecheza sana mpira na nilikuwa unanikubali sana, si unaniona hivi nilivyo? Wapo waliocheza nao mpira hapa wao wanajua. Sema dua zilikuwa nyingi tu za mzee wangu wa kutaka nicheze mpira na dua zake zikawa makubuli. Leo nimekuwa shekh. Sasa kulikuwa na mwalimu mmoja anatufundisha kupiga free kick, mipira iliyokufa hii. Nataka hivi, kila tukipigia sie tunakosa. Sio hivyo. Anatuelekeza tena, tunaweka, tukitry tumekosea. Akasema ngoja nikuonyesheni, ngoja. Akauweka yeye, sasa anataka kuupiga. Basi ile kuupiga naye nje vile vile umetoka. Akasema hivi ndio nisivyotaka, hivi. Hivi ndio nisivyotaka. Ah, wewe umetaka kutuonyesha kupatia. Sasa hivi mpaka leo kituko hicho nakikumbuka. Msalieni Mtume Muhammad. Sasa njia ya tatu hapa anafundishwa Mtume atufundishe tumtake msamaha Mwenyezi Mungu sisi, lakini yeye awe mstari wa ngapi? Mbele. Na ndio maana akasema istaghfiru rabbakum fa inni astaghfiruhu akthara min 70 marra. Maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema istaghfiru rabbakum fa inni astaghfiruhu akthara min 70 marra, mtakeni msamaha sana Mola wenu mlezi. Mimi mwenyewe namtaka zaidi ya mara 70 kwa kila siku. Yeye hakuna siku isipokuwa anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 70, na katika riwaya nyingine zaidi ya mara 100. Tupo wote? Kuna faida kubwa sana katika istighfar, na laiti watu wangejua istighfar maana yake, mnajua ni kumtaka msamaha Mungu, kumwambia Mungu nimekosa, Mungu nisamehe mimi mjinga ya Rab, nisamehe makosa yangu, nimefanya kadha wa kadha wa kadha, ya Rab, najiangusha mbele ya miguu yako, nisamehe. Ndo istighfar. Kama uwezi kile Kiarabu sema Kiswahili tu. Kama uwezi ile astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, inawezekana ikawa tabu. Basi wewe mtake msamaha Mungu kwa Kiswahili, na huu ndo mwezi wenyewe, mwezi wa toba ndio huu. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Umeona? Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya tawwab tuba. Basi sasa hivi zikipigwa zile watu wanainuka humu msikitini. Tena mtu anainuka anapandisha sura yake namna hii. Unapandisha, utapandisha roho. Hiyo ndio nafasi yako, na huu ndio mwezi wenyewe, shahrul maghfira. Katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu katika Ramadhani ya khutul khataya, anafuta madhambi, lakini hayafuti ila kwa mwenye kutaka kufutiwa. Sio automatically tu na midhambi yako usemi Mungu nisamee. Mungu nisamee ndio atakusamee. Usipotaka basi, inna Allaha fima alayhi al-abdu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mungu yupo katika lile lile analotaka mja, kama hutaki basi. Kwa hiyo Mtume anatuambia mtakeni msamaha sana Mwenyezi Mungu, mimi namtaka msamaha zaidi ya mara 70. Katika hadithi nyingine namtaka msamaha sana Mungu kwa kila siku zaidi ya mara 100. Na msamaha una faida kubwa. Sisi tumekaa tunapigana kumuomba Mwenyezi Mungu, Mungu nipe hiki nakitaka, Mungu kile usinipe sikitaki, Mungu nitolee maradhi, Mungu nitolee madeni, Mungu zote haziwi. Kumbe dawa yake ni ukifanya istighfari na yale yanaingia. Yaani sisi tulikuwa tunatakiwa tujishughulishe na istighfari kwanza, kisha ndio tuombe. Kwanza istighfari, kisha ndio fanye kuomba.
Uombe,
Tanguliza istighfari kisha ndio uombe. Narudia tena, kwanza istighfari kisha ndio fanye kuomba, kwa sababu ndani ya istighfari Mwenyezi Mungu akishakufutia makosa anakupa tu.
uombe.
Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mbele yursili samaa alaykum midrara, mbele
Yursili samaa wa yumdidukum bi amwalin wa banin
wayumdidukum bi amwalin wa banin, mbele wayaj'al lakum anhara, mbele
wa yaj'al lakum jannat ma lakum la tarjuna lillahi
ma lakum la tarduna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Qur'ani hiyo. Nuhu anaambia Mwenyezi Mungu, nimewaambia hawa istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye Mungu wenu ni mwingi sana wa kusamehe, na akishawasamehe tu yursili samaa alaikum midrara, anakunywesheni mbingu mvua nyoronyoro. Kuna mvua inaitwa midrar. Mvua midrar ni ile mvua yenye manufaa, mvua yenye mazao, mvua yenye kuleta afya, mvua isiyokuwa na mafuriko, mvua isiyokata njia, mvua isiyobomoa barabara. Ile inaitwa samau midrara. Sisi tunaomba dua, inakuja mvua khairu midrara. Ikinyesha mvua ndo hatutoki, ndo hatufanyi kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe mvua ni neema. Kwa nini mvua inakuja ile ya mafuriko jangwani, kuna jaa bondeni, watu wamekimbia mpaka leo hawapo? Madhambi. Tupo wote.
Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, akitusamee yursili samaa alaina wa yumdidikum, anatupa zawadi zingine mbili, na atakuongezeni yumdid, ziada hiyo, atakuneemesheni kwa zaidi, biamwalin, atakupeni mali nyingi, wabanin, na watoto wazuri. Lakini leo mali hatuna, na hata kama tunazo ndio mtihani mzito. Watoto hatuna, na hata kama tunao watoto ndio wanafanya mipango watuue, kwa sababu ya istighfari hatufanyi. Leo kila mtu mtoto wake anamuogopa, anampenda wewe, anampenda, akishafika pahala anasema balaa ndani ya nyumba. Sina, mnajua kile kisa kila mwaka nakitoa cha yule mtu hapa jirani yule Tolu yule, mnakumbuka? Niwakumbusha kidogo, eh? Ngoja niwakumbushe, huenda nyie sio nilokuwa na nyie mwaka jana hapa, wachache tulikuwa nao hapo nyuma. Hapo kulikuwa na mzee mmoja rahmatullah alayhi, shafariki, kaja hapa siku hiyo kanikuta pale, kaniambia, Imamu, kidogo na mazungumzo na wewe. Haya bwana, wacha tuswali alasiri. Baada ya kuswali alasiri akanitoa nje, akaambia, Imamu, nataka dua, nataka kabisa. Sisi tungesema humu humu msikitini. Sasa mimi na mwenyewe anajijua mimi mwenyewe nataka vile niombewe dua, bali linsanu ala nafsihi walau alqa, mimi mwenyewe nataka dua, mniombee sana jamani, eh? Sasa huyu mzee anataka mimi nimuombee dua, ngoja nijiongeze tu kidogo, nataka dua gani? Nikamwambia mzee, dua ziko nyingi, kuna dua ya pesa, kuna dua ya hela, kuna dua ya watoto, kuna dua ya kuoa, kuna dua ya maradhi. Nataka dua gani? Akaambia tusogee mbele kidogo, tusogee mbele. Tukasogea. Akanambia, unamjua yule mtoto wangu? Unamjua? Mimi nikamwambia namjua. Akasema hebu tusogee tena. Unamjua? Ambaye namjua. Haya, imekuwaje? Akanambia nifanyie dua imamu. Jana yule kanambia baba ufi tuuze nyumba. Mmenielewa vizuri? Baba ufi. Kwa hiyo imamu, nifanyie dua kwa sababu nikichelewa chelewa kufa huyu mtu atanisukuma gongo, nitatangulia mimi. Ndio hofu yako. Kwa hiyo anataka dua. Na huyo bwana alikaa afanya kazi sana ya kukaba watu hapa, maimamu wote hapa aliwakaba hapa. Kuna siku alimkaba Mursalina, kuna siku alichezea ngeta huyu Jafari, huyu imamu hapa kituoni pale. Imamu anasema nimepigwa kabali na kuja kuswalisha huku alfajiri. Pigwa kabali moja akanyang'anywa, alikuwa na elfu ngapi sijui. Akuinuka, watu wanapita wanasema mlevi huyu. Anasema tangu sikio ndo kaamua kuvaa kanzu, sababu alikuwa kanzu yake ya kuswalishia iko hapa hapa. Kwa hiyo kalangeta nzuri mpaka kuja kuinuka jamaa sio mlevi Imam Jafari, maskini, la ilaha illa. Siku moja alimkaba marehemu Saddam, kipande cha mtu tulikuwa tunaswali naye hapa. Saddam naye alichezea roba yule, umonene wake wote ule wa kufurukuta. Siku moja mimi natoka maulidini, mimi mtu wa maulidi jamaa, na mwaka mmoja naweza kwenda maulidini mpaka 100 na siachi, kwa namna nilivyoyaelewa maulidi. Sasa nimefika hapo, nimekuja humu ndani, nimepaki gari na wakati ule sijahama, na ule mtaa wa Mburahati, nakatiza tu kichochoro hichi, nimekutana naye uso kwa macho, nikaona Mtume, leo zamu yangu mimi. Mimi nilijihami, nikamwita Tolu. Da. Yeye nilijibaki anakuja na wewe, Tolu. Akanambia, Imamu Walidi, nimechoka mwanao. Da, ilikuwa hatari siku ile.
Kabaki mfukoni mimi nina kama 2000 tu. Nikajami, nikamwambia basi mwanangu, hivi tunaitana mwanangu tu. Ah, mwanangu basi poa poza na hiyo. Lakini nimepishana naye kwa kugeuka, asining'inie mpaka nimepata kona ile huyo. Alhamdulillah. Ndio watoto wetu hao. Ndio watoto tunao watoto, lakini kwa sababu hatuna istighfari watoto tunafanya tunawaogopa. Imethibiti ile ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Mungu anasema enyi ambao wameamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu. Wake ni maadui, watoto ni maadui. Kwa nini? Nyumba hazina istighfari. Mtu analala mwaka mmoja hakuna siku kashika tasbih anamwambia Mungu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hamna siku kasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hajasema. Hakuna siku mtu kaleta hata ile sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hatufanyi, tubadilikeni, tuacheni mazoea. Lazima tulete istighfar kwa sababu tunafanya makosa kila sekunde, na ndiyo maana maisha yetu mnayoona yako hivi. Dawa yake ni kathratul istighfari. Kuna watu wanapata tabu kila siku, wanatupigia simu wakitu wanatuuliza, e bwana, mimi nifanye nini? Mambo yangu magumu, dua gani nifanye? Swala ya usiku nifundishe. Jamani, nasema hivi na nyinyi mkawe mashahidi huko, Istighfari. Amka usiku, sio lazima uswali rakaa nyingi, swali rakaa zako zisiozidi 4. Ukiweza fanya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tahajjudi. Mtume tahajjudi yake ni rakaa 8. Japo kwa watu wamehamisha sasa yale maelekezo ya tahajjudi rakaa 8 ndio ameleta kwenye tarawih. Tarawih kitu kingine, tahajjudi kitu kingine. Maarifa. Kweli Mtume hakuswali swala ya usiku zaidi ya rakaa, lakini swala ya usiku sio tarawehe. Wewe utakuwa unajua kumsida Saidina Umar ibn al-Khattab bwana. Umar alioishi na Mtume kaswali raka 20. Wewe ulioishi na mimi unasaka 8. Nyumba unaokaa pembeni kuna mtu anavuta, anauza gongo, huku mbele anauza bangi, nyuma mwanga. Raka 8 zinakutosha. Umar alioishi na Mtume na alozikwa karibu na nani? Aloingia peponi kabla ya kufa kaswali 20. Mmezidi tena. La, tumeelewana? Sitaki kuzungumzia hayo, iko wakati tazungumza. Basi usiku swali rakaa chache, lakini muda mwingi utumie katika kumtaka msamaha Mungu. Ndiyo dawa kubwa ya maisha yako. Nirudie tena, swali rakaa chache tu, lakini muda mwingi utumie katika istighfar.
Rudia. Istighfar.
Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Haya maneno ya Mungu haya. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa wapo katika mabustani na chemchemu, ma swimming pool. Watu, Mungu atujalie katika innal muttaqina fi jannatin wa uyun, wacha Mungu watakuwa katika mabustani, pepo hiyo, wa uyuni, na chemchemu automatically.
Alizozitengeneza Mwenyezi Mungu. Wanafanya nini huko? Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea wanayopewa na Mola wao, wanapokea wanayopewa na mambo mengi tu Mungu.